Cheka nini?
Unajua nini baby? Nikikuangalia mimi nakumbuka watu wa zamani. Yaani nikikuona tu wewe navuta picha Bi Kidude huyu hapa.
Yaani hujafikia kwangu. Mimi nikikuangalia Zinja Stropers mtupu.
Eh, mimi eti naona kidoti.
Yaani mimi nikikuangalia wewe maskini hadi kichwa zinja zinja mtupu.
Kwa mimi
Zinja Stropers. Utani bwana. Niambie.
hivi unajua mimi nakupenda sana.
Najua.
Lakini upendo wangu kwako umekuwa na mashaka.
Kwa nini?
Unajua kuna wakati mimi nakaa najiuliza mwenyewe, hivi siku mtu wako akijua kwa mahusiano na mimi, sinaweza akanichinja yule.
Kwa unaogopa kufa ama?
Lazima uogope.
Hata sikia nikwambie. Mimi ndo nakupenda wewe. Na mimi simpendi yule. Yule mbona naishi naye tu.
Hilo nalijua, lakini yule wewe anakutunza na anakugharamikia. Siku akijua kama yuko na mimi, mimi namlipaje gharama zake nafikiri.
Unaogopa kulipa, achana na gharama bwana, zitalipwa na watu wengine.
Swala kutajwa mimi sihataki.
Hai. Achana naye. Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi hapa nakupenda wewe. Mimi yule simpendi.
Kweli? Na mabutu yako.
Sifie basi. Nimependeza sijapendeza?
Umependeza.
Ah, umesema kichovu eh?
Kama wanawake wa Nigeria vile.
Wewe kijana,
Mwenyekiti, habari?
mimi sina haja ya salamu yako wewe. Hivi wewe unashindwa kunitafuta mimi wewe?
Lakini mwenyekiti, si swala la kupayuka, kaa chini tuyazungumze.
Hakuna cha kupayuka, unashindwa kunitafuta mimi juu ya kodi yangu.
Mwenyekiti, hii sehemu ya wazi afu sehemu ya watu. Ni vyema ukakaa chini tukazungumza.
Hakuna watu mbele ya kodi yangu mimi. Mimi nataka kodi yangu. Kwa nini unanipiga piga chenga mimi kama Lunyamila wewe mchezaji wa zamani wewe? Wewe kwa nini unashindwa kunitafuta? Wewe kwa hiyo kijana unanizungusha mimi? Mimi na watoto kama wewe. Wewe unanizungusha.
Nitaleta mwenyekiti.
Utaleta wewe mvua? Utaleta wewe mvua?
Kwa hiyo baki shilingi ngapi?
Hiyo ilobaki hiyo kiunganisho unapata viewers. Mimi nataka hela yangu. Usiniambie kitu chochote mimi. Kwani unakuwa muongo wewe?
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti. Naomba nipe siku vichache nitakupa kodi yako.
Alafu wewe kijana umekuwa muongo muongo sana wewe. Kwa nini unakuwa muongo muongo? Mara ya kwanza umeniambia wewe ni kijana upo kwenye bendi ya Makilikili. Nikasema labda kwa sababu mwenyekiti mimi sina TV nikakubali. Siku mizunguko yangu nimepita kwenye library namuona yule kijana aloimba Makilikili. Nimemuona yeye mwenyewe na kipara ona rasta. Wewe una akili wewe, kwa sababu nywele zako akili ni nywele na wewe nywele umezinyonga. Kwa nini usiwe na akili mbovu wewe?
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti. Naomba nipe siku vichache nitakupa kodi yako.
Sasa nakwambia kabisa nataka hela yangu. Sitaki mchezo kwenye hela yangu. Nakupa siku moja au siku mbili. Kama hujanipa hela yangu utakuta vitu vyako viko nje.
Usifanye hivyo mwenyekiti bwana.
Outside.
Mimi nitakupa pesa yako.
Ndio nakwambia hivyo. Mimi natoa vitu nje. Out of side. Nilikuwa naelekea wapi? Wewe unanizungusha na mimi sina akili. Huna adabu nini wewe? Kinshasa wewe.
Vipi? Mbona umeniita afu nashangaa nimefika hapa huna furaha, umenuna mwenzangu, umekasirika. Shida nini kwani?
Yaani Rozi, mimi nimekuwa mtu wa shida, mateso na matatizo kila siku. Yaani nahisi kama nina nuksi na mikosi, sina furaha katika maisha yangu.
Umepata tatizo gani? Umefukuzwa pale ofisini ama sijui imekuwaje? Tatizo gani limekukuta?
Huyu baba mwenye nyumba wangu mwenyekiti kaja kunidhalilisha mbele za watu ofisini. Na hivi ninavyokuambia kanipa siku tatu tu anahitaji kodi yake. La sivyo ananifukuza na kunitolea vitu nje. Nafikiri mimi nikiondoka pale nitaenda wapi Rozi? Mambo yangu hayajakaa sawa kabisa. Biashara yangu haiendi. Kila siku namuomba Mungu. Watu hata viatu vikatiki. Kwa siku nashona viatu viwili vitatu. Unafikiri napata wapi kodi ya kumlipa yule mzee?
Kodi tu. Subiri, leo hii mimi naondoka, naenda kwa mume wangu. Nitakupambania. Kesho jioni tukikutana hapa nakupa kodi yote unaenda kumlipa.
Lakini Rozi haitakuwa hatari.
Hatari kitu gani? Niachie mimi. Mimi mume wangu namuweza na mudu yule.
Basi sawa, nitashukuru.
Bye basi kidogo.
Furaha yenyewe inaitwa wapi Rose mimi?
Haya, mimi nataka kuondoka.
Sawa, tena nikusindikize mpaka pale njia panda.
Haya,
Ngoja ni download movie ambayo utaangalia leo usiku.
download za Kihindi maana mimi ndo nazipenda hatari.
Movie za Kihindi unazipendea nini? Unaziangalia na hisia hisia zao zile za kulia, basi na wewe ukishaangalia unalia kutwa nzima. Unajikuta wewe Priyanka Chopra.
Sasa hizo unazo download mimi wala hata sizipendi.
Zile zikufundishi kitu bwana, unakuwa slack slack sana. Unatakiwa hizi za ngumi. Si umeona hii watu wanavyopigana hii? Kwa hiyo hii nikikudownloadia kidogo hata wewe mwanamke wa Kiafrika utajenga ukakamavu.
Yaani kwa kuangalia movie hizi hapana. Na kwa sababu naangalia za Kihindi, akinipiga natoka kunalia na kutegemea bounce lako.
Ah, tuachane na hayo. Vipi lakini mambo yako?
Kila kitu kipo sawa lakini sio sawa sana. Alafu mama nimesahau kuambia. Mama alimpigia simu jana, aliniambia anaumwa.
Anaumwa nini?
Aliniambia anaumwa pressure.
Mbona kuniambia mapema? Imeanza lini?
Imemwanza jana.
Na pressure zinakuwa zinamwandama sana mama yako.
Mara kwa mara imekuwa ikijirudia.
Lakini kwa nini asifungue kituo?
Ndo maana ni akanipigia simu alivyonieleza. Kwa mume wangu nilikuwa naomba unisaidie kama 100,000 hivi nimtumie ili aende hospitalini.
Kwa hiyo unampelekea, unaenda mwenyewe au unatuma tu?
Hapana, namtumia tu ili aende hospitali afanye vitu vingine afu atakuwa ananiambia kinachojiri.
Sawa. Katika ile hela nilokupa, si unaweza ukachomoa tu 100,000 hapo ukatuma.
Sawa.
Napendaga napokuambia kitu unasikiliza sana na uweze kutumia hela mpaka useme. Hilo ni jambo zuri pia.
Ah, Rose.
Jojo.
Mambo.
Mambo poa.
Karibu keti. Umependeza.
Ai, asante, nimedamsha. Nimedamsha.
Hapo bado hujatiwa ndimu.
Yaani nitachachuka hatari. Mara mbili ya hapa.
Ah, basi mwenzako jana nsikute kwa nini?
Umeniotaje?
Eh, we acha tu. Nikupenda uko mpaka na kuota.
Niambie uliniotaje?
Jana si ndo nikalala bwana. Nimelala, nimelala, nimelala. Nikaota kwamba umekuja nyumbani usiku. Kagonga hodi nafungua Rose. Hii! Kaniambia Jojo, vipi? Leo jamaa yupo nimekuja tulale. Kwa hiyo bwana karibu tulale. Kuingia ndani kulala nashangaa na loa. Vipi umekojoa?
Ndoto siipendi.
Eh?
Hiyo ndoto siipendi. Mbaya kwanza.
Ndoto yenyewe hiyo. Nipe matamu. Mamangu.
Matamu yapo, mazuri yapo. Kwanza unaikumbuka ahadi yangu?
Hadi gani? Manake mimi tukikutana tunaongea hadi nyingi sana. Kwa sikumbuki.
Mkumbuka bwana.
Kweli nikumbushe.
Ile ahadi yangu ya kodi.
Usikodi. Kwa hiyo watakuniambia mambo yameenda vizuri.
Mimi ndo Rose, mwingine photocopy.
Bwana acha masiara Rose.
Mimi ndo Rose sasa.
Kweli. Asante Rose.
Nakupenda pia.
Umenifanya tena niwe na furaha kama zamani.
Ya, napenda ukifurahi.
Rose, nakupenda sana.
Napenda pia.
Lakini muhimu hapa namalize hichi kiatu cha watu hichi, maana toka asubuhi mwenyewe huyu ana mdomo ule mama Mwajuma pale kona.
Namjua mama anatatarika kama cheche.
Kija hapa naweza nikajificha chini ya benchi huko.
Sasa cha kufanya wakati unamaliza kiatu, ngoja mimi niende nyumbani.
Lakini si kama kawaida.
Kama dawa.
Au sio?
Muda ule ule.
Tukutana kule kule kijiwe chetu.
Hai. Kijiwe zangu. Sasa kweli bwana.
Hey. Juzi ulichelewa kuja kijiweni, nimeganda pale.
Leo mapema sana.
Tawai. Haya.
Kwa ndugu yangu, naam. Nimekuita hapa nataka unisaidie kitu. Vile ulivyo na matukio yako naamini kabisa kwamba wewe utanifaa.
Naam.
Nafikiri mke wangu unamtambua vizuri.
Ah, namjua sana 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 kikweli.
Sasa mimi na mke wangu sasa hivi hatuko sawa. Kama kuna mienendo hivi imebadilika badilika. Unajua heshima ya mume inatakiwa iwepo mara zote, lakini naona mke wangu kama kuna mtu anampa kichwa. Sasa na mimi sitaki kupoteza mahusiano yangu. Kwa hiyo nimekuta wewe, nataka ulifuatilie hili. Ulifuatilie kiundani kwa sababu nataka uhakika zaidi kwamba ni nani ambaye anampa kichwa mke wangu na anataka kuharibu mahusiano yangu.
Yaani hilo jambo hapa ndo mahala pake.
Na ndio maana mimi baada ya kuona situation zako na kila siku ninapokuona nikasema wewe ndio utanifaa kwa hili.
Hapa limefika. Yaani huyo mtu anayempa kichwa mkeo, alafu yeye anabaki na shingo tupu. Ah, huyo lazima nikufahamishe. Nani? Yaani binadamu mwingine kama majini. Anampa kichwa mwenzake, yeye anabaki na kiwiliwili.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka ufuatilie na ukinithibitishia hilo tu kutakuwa na kidonge nono ambalo naenda kupata.
Hapo ndo mahala pake ulipoacha hiyo shughuli. Niachie mimi. Hapo ndugu yangu nataka hiyo kazi nianze lini? Leo leo.
Hata sasa hivi.
Ah, kushnei. Kila kitu. Seinei babuji, zindegi, kushnei, jaenga.
Mwenyekiti.
Sasa mbona unajichekelesha? Unajichekelesha, utasema mlevi labda akakopeshwa pombe leo basi anacheka cheka tu.
Uhakika.
Uhakika wa nini?
Naona kwanza upo, nafurahi kwanza kukukuta.
Kwa mimi mke wako mpaka unikute nyumbani.
Ndio tunagomvi.
Tuna ugomvi ndio, si hujanipa haki yangu.
Kwa hiyo ukipata kiako naridhika.
Nataka haki yangu, yani lazima nitake haki yangu kwa sababu ni haki yangu kimsingi. Kwa hiyo lazima nihitaji haki yangu mimi.
Sawa, ila miko tu Mombasa. Sasa tusiende mbali.
Yeah.
Emkamata hii.
Nini iko?
Shika.
Iko nini?
Wewe shika kwanza. Pesa hiyo taslim.
Nini? Pesa hii. Fundi viatu pesa utoe wapi? Imetimia hii?
Hiyo 100,000 taslim. Hiyo laki net.
Sasa hapa ndo mimi ninavyotaka sasa. Hapa tutaelewana sasa. Hili ndo jambo la msingi nilikuwa nalihitaji.
Ila mwenyekiti, unachofanya sio vizuri. Unajua kuna kupata na kukosa. Unavyonizalisha mbele za watu haileti picha nzuri.
Ah, kukuzalilisha mimi ni haki yangu. Ujue mtu sometime ukishaona kabisa hapa jambo limekuwa zito, unatakiwa utumie nguvu. Hata serikali yenyewe ikiona hapo kuna ubabaishaji wanatumia nguvu. Kwa hiyo na mimi nimetumia nguvu ili nipate haki yangu ya msingi. Sasa nimepata haki yangu ya msingi sasa.
Basi sawa, kuna swala lingine hapa.
Ah, amani imetawala sasa. Sasa tudaiane kwenye kodi zingine, kwenye mambo mengine huko. Sasa kijana wangu, kuna jambo moja.
Kuna nini?
Kijana wangu, mimi nakujua vizuri wewe. Sasa hivi natakiwa tushirikiane kwenye choo sasa. Nimeona kuna utofauti kwenye choo. Na kijana wangu nakujua wewe una msuli wa kula. Leo nimeenda nimeshusha kitu, nimeona kabisa maji yamenirukia, amenichapa mimi kwenye mambo yangu.
Kwa umechapwa na maji.
Ehe. Kwa hiyo jambo la msingi nataka tushirikiane kule. Unajua una msuli baba wa kula wewe.
Sana sana sana.
Ah, wewe baba unakula wewe.
Mimi kipolo, viazi, sina shida. Mimi baacha tu ilikuwa na mchuzi hiyo. Ila hapa mtani unasifika bwana mwenyekiti.
Nikipita wewe unafananishwa na jamaa mmoja kakati hapo anaitwa Bugi. Ukiingia chooni wewe masaa 8.
Na undugu wewe na huyo?
Nani?
Na huyo huyo nani?
Usinigombanishe.
Ah, wewe kijana unakula wewe.
Mimi wewe?
Unajua kuna mama mmoja hapo nimeona juzi analalamika. Kuna nyani wake yule anaomfuga yule.
Huyu nani huyu nyani hapa nyuma huyu?
Nyani.
Dibwe huyu Dibwe.
Dibwe. Amuone sasa hivi. Sasa juzi nilikuona unachemsha kwenye sufuria kubwa, kuna kitu unakinyonyoa na wasiwasi. Bwana wewe, bwana wewe. Wenzako wanalisimbali wanalisikula. Hivi wewe una wazazi, umezaliwa na wazazi?
Mimi?
Nao. Basi wewe baba una msuli wa tembo wewe. Sawa. Ufanani na haja yako kubwa.
Eti.
Ah, ufanani kabisa.
Hivi unajua unanichekesha sana.
Kwa nini?
Yaani kila ukiongea na mimi wewe unakatakata majani, utakuja kuyamaliza.
Ai, mali ya Mungu hii wewe.
Ndio yakatekate.
Niambie.
Poa. Alafu unajua nini? Kwanza nakushukuru sana, unajua mambo sasa yamekuwa poa. Alafu baba mwenye nyumba yangu mnoko leo.
Kwa nini?
Mnoko sana.
Kafanyaje?
Eti sasa hivi ajifanya rafiki eti baada ya kumlipa hela yake asubuhi tu ananiita Jojo, njoo pige chai bwana, akanipiga pale chai moja nzito, chai na miogo.
Nikajua nyama. Nikajua chai na nyama.
Miogo. Good.
Nenda basi kamkope.
Kwa navyodai yule sitaki tena, anaweza akakuaibisha yule.
We muoga.
Kweli vile. Ehe, nimekumbuka. Kwanza vipi jamaa, hajakuuliza kuhusu zile hela?
Yule? We anauliza nini? Yaani kama Kigoma hapa ndo mwisho wa reli.
Ah, kwa unatamba.
Kama kiti ndo chenyewe hichi.
Inaonekana wewe toka na wenzako unanisema na mimi yule jamaa yule kwangu afurukuti yule.
Tule unafiki hapa.
Ah, akuaje?
Wala.
Wote tusema ukienda kulipia mwenyewe nywele zako huko ndo maneno yako.
Hakataki tena.
Yule jamaa.
Wala.
Na mimi nanisema kama mshikaji vile.
Nasema kidogo gani yule kaingia hapa kutoka shughuli yake.
Atoki.
Hai. Yeah, hamna bwana.
Nyakanga akakufunda bwana.
Somo yake mama huyo.
Wenye wivu na wivu wao.
Hai.
Sasa. Bwana Kisesa. Donge nono, donge nono. Baba donge nono.
Aha, niambie mwana.
Safi.
Kuna lolote?
Donge nono lipo?
Vipi niambie, umegundua?
Tayari mimi tayari.
Wapi?
Huko. Wewe twende nifuate, nimeona eh. Twende baba, muda.
Ngoja nivae viatu.
Haya.
Wako wapi?
Walikuwa hapo hapa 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 hapa. Ona alama hizi.
Walikuwa wamekaa katika pozi gani?
Hey, hivi. Yule jamaa amekaa hivi, amempakatia hivi, hivi, hivi. Amemvuta kabisa hivi. Itakuwa wanapendana. Wanapendana eh? Anachezea rasta tu hivi.
Huyo jamaa anaokota tu yeye.
Anaokota. Mimi wenyewe wakati nafika hapa nilijua labda Lauryn Hill yupo na Alpha Blondy, lakini kumbe shemeji.
Anaona vinaelea yeye anachukua tu, hajui kama vimeundwa.
Hata ile wenyewe sina uhakika kama kweli anatambua.
Ni yule fundi viatu.
Yule yule fundi viatu yule mwenye midevu hivi, haina formula yule.
Tajua nafanyaje. Kwani unatembea na mke wangu?
Mi brother, sitembei na mke wako mbona?
Una uhakika na unachokinena?
Ndio hakika mimi sitembei naye. Nasingiziwa tu brother, mimi sitembei na mke wako.
Na naambiwa ni ya uongo.
Ndio brother, mimi mbona mheshimu sana mke wako, mimi unanisingizia, sio kuona naye mke wako, mimi sitembei na mke wako brother.
Ushawahi kumwamkia?
Sijawahi.
Unamheshimu kivipi?
Si nikimuona demu wa brother najua demu wa brother namheshimu sana mimi, mbona mtaani wanajua mimi namheshimu, mimi nasingiziwa tu.
Mke wangu nimetoka naye mbali ujue. Alafu mke wa mtu sumu. Alafu mke mume wake anakula ndumu.
Mimi sijui, mimi namheshimu brother, mimi siko naye mbona, mimi nasingiziwa tu brother, kweli vile.
Mapenzi hayana komando man. Nikikuona naye
Na mimi brother, fanya chochote unachokiweza, wewe fanya chochote unachokiweza, mimi sina mahusiano naye yule.
utakuja kufanya kitu kibaya, dunia itashangaa. Unajui mimi, hujui kitovu changu kimetupwa wapi. Take care. Una haja ya kutembea na mke wangu. Stay away with her. I will kill you.
Unafanya nini hapa?
Nafanya nini?
Sikiliza nikwambie Rose, mimi na wewe mapenzi basi. Sitaki tena Rose mimi kuwa na wewe.
Sasa Jojo, mimi nakupenda.
Leo mume wako kanivua fulana, siku nyingine atanivua suruali, wewe haupo. Rose, mimi siwezi tena kuwa na wewe.
Jamani Jojo, mimi nakupenda. Jojo, mimi nakupenda.
Hapa baba. Humu ndo kwake. We shumeka. We fundi viatu. Baba. Jamani, vipi tena hapo akina baba? Vipi? Wewe mnamgongea hapo hayupo.
Kuhusu endelea na mambo yako.
Nini? We fundi wewe. Huyo mnamgongea hayupo. Sasa mbona mnapiga kelele hivi vijana? Eh? Sasa mnataka nini hapa? We fundi.
Wewe kama una mambo yako ndani endelea sawa.
Wewe unajua unamjibu hivyo ni nani mbele yako au unaongea tu?
Wewe nani?
Unaongea na serikali. Mimi ni mwenyekiti wa nyumba zote hapa. Mimi ni mwenyekiti niliopewa mamlaka na katiba ya nchi hii. Ndio maana nasema mnamuulizia huyo kijana katoka hayupo.
Basi kama hayupo na uzuri tumekutana na wewe mwenyekiti,
Wa nchi wa nyumba zote hapa. Niwasaidie nini kwanza?
ni vizuri tukakuachia maagizo yetu. Huyu bwana huyu anakaa humu ndani ni jamaa mmoja ana rasta hivi. Rasta zake hivi kama KR.
Namfahamu.
Sasa yeye anatembea na mke wangu. Kwa hiyo nimejaribu kufuatilia, imebainika kwamba bado anaendelea na mke wangu. Kwa hiyo kama serikali, naomba mwambie mke wa mtu sumu, takuja kumfanya kitu kibaya. Leo nimemkimbiza na panga mji mzima huu.
Kweli?
Bado kidogo, na kama ningemkamata uje basi ningemuua.
Jamani, samani kwanza. Kaka mkubwa hapo kwenye kuua hapo. Mimi naomba jamani, hapo kwenye kuua msichukue sheria mkononi. Kwa sababu mkimuua huyu bwana, mimi kuna vitu kidogo kwenye mambo yangu mtakuwa mmeniumiza sana. Mambo kama matatu hivi. Jambo la kwanza, huyu kijana mkishamuua tu, ina maana mimi kodi yangu nitakosa. Hiyo itaniuma sana, itaniuma mno. Jambo la pili, huyu bwana mimi ninavyomjua tatizo lake kubwa ni kula hapa. Anakula sana. Na huyu ndugu zake ni huyo wewe unavyoona ubwabwa ndugu zake. Umeelewa? Sasa mkimuua nasema huyu mimi mtanipa tabu kwenye kumzika. Ndugu ndo kama hivyo ubwabwa, jamaa na marafiki kipolo. Umeshaelewa? Sasa jeneza nitalibeba mimi mpaka makaburini wangu wangu. Sasa ombi langu mimi nachoomba ndugu zangu, Msimuue. Mimi nataka kufanya hili swala liweze kuisha taratibu. Naomba kwa hilo nitalimaliza mimi. Niamini mimi mwenyekiti nilopewa mamlaka ya nchi hii, mwenye nyumba zote hizi.
Kwa unafanyaje?
Ehe, sasa cha kufanya hapa haraka haraka, mimi naomba nikupe namba za simu. Alafu then mimi nitalimaliza hili swala.
Lini?
Leo leo hii, leo leo hii. Nisikilize mimi mwenyekiti, mwenye mamlaka ya nchi hii, mwenye nyumba zote hizi.
Ndio namba yako.
Sasa naona Loki hamna. Loki hamna. Huyu kijana unajua ni muongo.
Singsia sio?
Nini?
Singsia ipo.
Kijana muongo mno. Kuna siku mimi kuna siku anidanganya wakati anakuja kupanga hapa, anasema yeye anaimba kwenye bendi ile Makilikili. Ah, kumbe muongo tu, fala tu. Muongo tu kumbe. Yule mwenyewe mwenye kilikili yule ana kipara kichwani.
Atakuwa muongo sana kwa sababu mimi mke wangu mara kwanza na baada ya kumfuatilia nikagundua, nikamwambia yule ni nani, akaniambia kwamba oh, yule ni msanii kutoka Kenya, sijui vioja mahakamani, ndio maana akawa anamletea shobo.
Yule.
Lakini baadaye kuja kugundua kumbe ni fundi viatu
Baba muongo huyu. Sasa si afadhali tu angekudanganya, labda angetumia ujanja, angesema labda yeye kacheza kwenye picha tu ile ya Nsiuka, yeye ndo alikuwa kajipaka chokaa yule rasta.
au Predator.
Au Pilideta walivyofanana vile. Wamefanana sana na Pilideta yule.
Tumia message baadaye.
Wewe andika tu jina langu hapo, utakuwa utaandika tu mwenyekiti Mkweche, mwenye mamlaka kwenye nchi hii, mwenye nyumba zote hapa. Zote hizi. Mwenye mamlaka husika. Wewe kijana, unatembea na huyu? Shemeji, unatembea na huyu?
Ndiyo.
Sasa mwenzako mbona anakubali yule? Huyu kijana mpumbavu sana huyu. Ngoja niwaambie jambo moja. Mimi mwenyekiti wenu ni kijana. Na ndo maana napenda kwenda sawa na kila kijana. Na ndo maana unaona kidogo kwenye kichwa changu hapa kidogo nimepiga kapanki kakiduku fulani hivi, nimepiga na viwei. Ili twende sawa. Lakini mtu akienda kinyume na matakwa yangu mimi na protocol zangu mimi, naweza nikamgeukia na kumfanya kitu kibaya sana. Sasa nataka niongee jambo moja la kimsingi kabisa. Ningependa hapa leo hii tuzungumze ukweli. Kwenye maisha unaweza ukamwona mtu ana bonge la mtumbo, ukajua labda anakata bonge la gogo toilet huko. Hapana. Kama full tank unavyomwona na bonge la mtumbo, lakini anajisaidia kidogo, kifungu kidogo kama kisoda, mwili wote ule. Kwa hiyo na wewe usijue kuongozwa na mtu basi awe mpaka ana mtu mkubwa mpana. Hapana, unaweza kaongozwa tena mtu kidogo tu kama mimi hapa. Kuwa na heshima wewe. Sasa nataka ukweli uweke wazi baina ya huyu hapa bibi hapa mbele. Eka wazi. Nataka ukweli kabisa usemeke hapa. Nitakufunga mimi wewe.
Sawa mwenyekiti, mimi nitaongea kweli.
Talking about.
Kiukweli mimi binti na mahusiano naye kweli. Lakini tangu nigundue kwamba ana mahusiano na mtu na naishi na mtu, mimi niko tayari kabisa kuachana naye.
Dogo, mimi naona kama unaongea propaganda tu. Sababu kinachofanyika sio kitu kizuri. Unajua mwenyekiti anayerusha mkuki ana maumivu kama yule anayechomwa.
Ni kweli kabisa.
Mimi hapa ni mke wangu, umeona bwana. Huyo dogo mimi nishapata taarifa zake. Baada ya kupata taarifa zake nikajaribu kufuatilia, nikampa onyo kwamba acha hichi kitu, akaniambia sawa. Umeona bwana. Lakini nikatengeneza mitego yangu mimi, nimekutana naye tena, yupo na mke wangu. Leo mimi nusura nimkate kichwa. Sema kwa sababu ya busara zako umesema utamuita tukae tufuate sheria. Umeona bwana, na mimi ndo nimekubali. Lakini la sivyo huyu kichwa kingekuwa kwake, mwili kwake. Kwa hiyo mimi nachoomba akae mbali na mke wangu. Unaona,
Umesikia wewe?
sitaki kurudisha akili zangu za depo
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Mwenyekiti, mimi naomba nisawazishe.
Sawa.
Kusema kweli huyu mimi ni mume wangu. Ananipenda, ananijali na ananipa kila anachotaka. Lakini tulipokuwa tumeingia kwenye ndoa, mimi mume wangu alipata ajali.
Da, pole sana mheshimiwa bwana.
jeshini huko.
Jeshini.
Nilikuwa dereva kifaru. Kikosi namba 213 G7.
Na ndio maana mimi nikikaa hivi nikasema huyu mbona muonekano wake wa jeshi huyu? Ndiyo mama.
Matatizo aliyokuwa nayo mume wangu kwa hawezi kufanya chochote.
Kwa hiyo hawezi kufanya chochote. Yuko busy kabisa.
Bize na jeshi. Bize na jeshi. Nakuwa niko bize sana na ofisi. Tena sasa hivi nimechaguliwa ni mpelelezi.
Sasa hivi ni mpelelezi wa jeshi.
Komando. Smash.
Hongera sana mwe, kwa sababu wote ni serikali, tushirikiane sana kupambania hata mitaa yetu hii.
Sasa kiserikali naomba tuliache tu hili swala kwa sababu litafika ngazi za juu afu itakuja kuwa tatizo. Mtu atakwenda kulala kwenye chumba chenye maji kina cha hapa.
Aha. Lakini sasa mimi naomba komando, kwa heshima yako bwana komando, sababu mimi nimewapa mpaka viti hivi ili tuweke mambo sawa. Kwa hiyo amalizie mama kidogo tu ili kuweka protocol sawa.
Unajua komando moja ni sawa sana na askari 50.
Nalielewa hiyo kwa heshima ya Cuba.
Kwa hiyo nikianzisha hapa kae mtu
Mimi komando naomba usinipige. Naomba tu amalizie huyu mama kiheshima, kwa sababu kama serikali mwenzio, lakini ombi amalizie kidogo ili tuweke uhuru wa Decoverate iwe sawa. Mama, protocol talking.
mipaka.
Kwa hiyo mwenyekiti, ninavyosema mume wangu hawezi kufanya chochote, namaanisha kuwa hivi unavyomuona mume wangu mimi hawezi kunipa haki ya ndoa.
Hi! Ibwani. Hai. Ndoa akupi haki ya ndoa hili. Bwana, she, kweli upigi vile. She, kengele zetu hazifanyi kazi zile kengele. Shemeji, wewe shemeji. Kumbe ndio hivyo. Bwana. Na kweli sasa mimi nikajua, unajua mimi kanipiga fix sasa, nikajiuliza komando gani? Kumbe kengele zimebasti sasa. Hii, ana kengele bwana hii. Sasa ngoja nikwambieni, swala la mtu kutokuwa na kengele afu wewe umeweka wazi kama umemdhalilisha. Kama alijua huyu na mimi tayari nishajua kama bwana kengele hana. Bonge la kosa umelifanya. Sasa yule kapaniki. Umeona alivyoondoka kwa hasira hapo? Kapaniki. Kaenda kulia kona. Mtu anaenda kulia nyumbani muogope. Nyie nyanyukeni tafadhali. Mimi napenda maisha yangu. Nyanyukeni kwa sababu atakavyorudi hujui kajiandaa vipi. Nendeni nyumbani. Tafadhali jamani, nawaombeni nendeni nyumbani.
Mwenyekiti, ungeenda naye tu.
Sawa kama kumstiri tu kwa muda. Njoo, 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 kustiri. Kidogo tu.
Hapana, mimi siwezi kubaki hapa.
Kidogo tu.
Hapana mwenyekiti, unajua mwenyekiti, mimi yule jamaa namjua. Yaani kutwa nzima anatembea na mapanga, leo kidogo aniue. Bora wewe uende naye umpeleke.
Yaani mimi nimpelekee ni mwili wangu, niupeleke mwili wangu.
Wewe serikali mwenzio yule.
Mjinga nini wewe? Yaani mimi sina roho, mimi nimpelekee kwa mimi roho yangu sitaki mimi. Wewe unajua bei ya jeneza sasa hivi wewe. Niende hivi hivi kirahisi rahisi, hivi hivi kirahisi rahisi. Nendeni, nyanyukeni muende jamani. Usalama wangu mimi nautaka. Nyanyukeni nendeni. Nendeni basi. Au uje fresh tu, uje tu. Mimi si muungwana.
Bwana nikakuache mbele.
Wanawake wabishi nini? Kwani kuna urefu gani kukaa hapa kwa muda?
Msiogope na msinikimbie. Rose, mimi sijawahi kukosea katika maisha yangu. Ni msichana ambaye nilikupenda, nilikujali kwa kila hali. Sikupenda uwe katika hali yoyote ile ambayo itasababisha wewe kukuumiza moyo wako. Lakini leo wewe umenikana, umenizalilisha, umetamka vitu ambavyo sikutegemea kama utakuja kusema mbele ya laiki kama vile. Lakini ni siku moja tu nafikiri kila mtu atakuwa amejua mimi ni nani katika maisha yangu. Sawa, siwezi kukulaumu. Ni moyo wako ndio umechagua. Umeongea yote kwa sababu moyo wako unapenda.
Lakini maumivu niliyokuwa nayo najitahidi niyazuie, kwa sababu hichi kinachotokea mara nyingi wanasikiaga tu. Mwanamke amesomeshwa tangu akiwa mdogo, tangu akiwa msichana na mwanaume, baadaye huyo mwanamke akaja akambadilika tena yule mwanaume, mwanaume akachukua hasira akawapiga mapanga wote wawili, au huyo msichana kwa sababu ya hasira na uwe baki jinsi alivyomtekea huyo mwanamke. Lakini kwangu haitotokea hivyo. Nimekubali sawa. Bwana mshona viatu, take her and take care. Nawatakia maisha mema. Kama kuna jambo lako lolote pale nyumbani, uko huru kuja kuchukua. Asante Rose.